Wakati mwingine tena tumekutana tena katika Sawaka TV Online. Bwana bwana, mpango ni mmoja tu, kusubscribe, kushare, kulike na kucomment pia. Ni Glory tena nimekutana nawe mpendwa mtazamaji wa Sawaka TV Online. Na leo kuna kitu kimoja tu ambacho nataka nikukumbushe dada ambaye unaangalia sasa hivi ama unaangalia na kusikiliza Sawaka TV Online, ni kwamba vitu vya nje ama mambo yanayoonekana kwa nje yasikufanye wewe kumng'ang'ania mtu ama kumfanya mtu ummiliki kutokana na vitu alivyo navyo, kumfanya mtu akuoe au akuoe wewe, kumfosi akuoe ama kumfosi mtu aingie na wewe katika mahusiano ya ndoa. Vitu vya nje sio vya kuangalia sana. Kwa nini nasema hivi? Kuna kina dada ama baadhi ya wanawake wengi wamejikuta wanaingia katika mahusiano ambayo mwisho wa siku yanakuja kuwa kama fimbo kwao, yanageuka kuwatesa, kuwaliza, kuwapa msongo wa mawazo. Sababu kipindi anaingia katika hayo mahusiano alitamani vitu vya nje vya kuonekana, namaanisha usmati wa mtu, namaanisha mali alizonazo, nyumba, gari, biashara, hata mvuto mzuri tu, unaona that boy anaonekana vizuri, yuko anaonekana smart, kwa hivyo unavutiwa naye kuingia naye katika mahusiano. Swala la kujiuliza ni moja tu, wewe umevutiwa naye, umevutiwa na uzuri wake, umevutiwa na usmati wake, umevutiwa na pesa zake. Ni wangapi ambao wamevutiwa na pesa zake? Yaweza kuwa wengine ni wazuri kuliko wewe. Leo ni lini aje kufikiria wewe mmoja ambaye umemuona, kuta amekutongoza kwa tamaa zake za kimwili, kuta amekuhitaji tu ili akutumia baadaye akuache. Kuna ambaye ana future naye. Kwa nini nasema kuna ambaye ana future naye? Kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke mwenye akili sana ambaye alipambana naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba anafika hatua fulani. Kuna mwanamke ambaye amemtengeneza huyo mwanamke mpaka leo anaonekana vizuri. Kuna mwanamke ambaye amemdesign mwanaume wake mpaka leo anaonekana vizuri, ana mvuto, yuko smart. Nyuma yake kuna mwanamke mmoja mwenye akili shupavu na ambaye ni mvumilivu. Kitu ambacho leo nataka nikukumbushe dada ni kwamba mwanaume uliye naye umetoka naye mbali, mna miaka takribani 3, 4, 5. Sawa, hajafanikiwa bado kupata pesa. Sawa, muonekano wake bado sio mzuri, bado anapambana. Usirubunike na pesa za wanaume wengine huko mitaani. Endelea kuridhika na wakwako, mtengeneze mwanaume wako. Nikisema mtengeneze mwanaume wako ni pamoja na kumvumilia. Unapomvumilia unamshauri, mangu fanya 1 2 3, mpenzi wangu, mchumba wangu, fanya 1 2 3, mwisho siku tunatokea hapa. Yaani usiwe ni mtu wa kudanganywa na pesa za wanaume wengine. Au wanaume wenye magari, unaona ana gari, anaonekana na muonekano mzuri. Nimekwambia mwanzo kwamba nyuma yake kuna mwanamke mmoja mwenye akili sana ambaye amepambana. Kumbuka tu kusubscribe, kushare, kulike na comment pia. Lakini acha nikwambie kitu kimoja ambacho lazima tu tukumbushane wadada. Unakuta huyu mwanaume mwenye pesa zake bwana anakutamani, hajakupenda. Yupo ambaye anampenda kwa kumaanisha. Yupo ambaye leo na kesho unashangaa wameengejiana, wameingia tayari kwenye ndoa. Ambacho nataka nikwambie ni nini? Huyu mwanaume unakuta ameshakutumia zaidi ya mara 4. Namaanisha umesha sex naye zaidi ya mara 4, mara 5, umekutana naye kimwili, mna sexy, mna enjoy, lakini mpenzi wako huna hata muda wa kuonana naye. Hupokei simu zake, humjali, hujibu SMS zake, tikisa hana pesa. Unalagaika na huyu mwanaume ambaye ana mvuto, ana pesa, ana gari. Unasahau kwamba nyuma yake kulikuwa na mwanamke ama kuna mwanamke hadi leo hii bado anaendelea kumtengeneza mwanaume wake, alafu wewe umeragaika kidogo tu ukamshiti wa kwako, ukamjali huyu mwenye pesa zake. Lakini leo na kesho unashangaa ameoa, ndio unaanza kudanganywa, huyu mwanamke nimetafutiwa, huyu mwanamke kimeenda kimerudi, lakini kumbe ni wewe ulishindwa kucheza na akili yako. Amekutamani tu, anakuchezea, anakutumia, mwisho siku anakuacha. Kikubwa ni kwamba ni nini? Ridhika na mwanaume wako. Unaporidhika naye mwanaume wako, mtengeneze. Baada ya kumtengeneza, mfanye aonekane unavyotaka. Mdesign nguo, mdesign mashati, mdesign suruali, yani mtengenezee muonekano mzuri. Utafurahia mwenyewe. Lakini mbali na hapo, Mshauri katika kazi, mtie moyo, mwombee pia kwa imani yako. Leo Glory katika Sawaka Online TV kupitia Darasa la Mapenzi, nimekuletea kitu chako dada, weka akilini, fikiria zaidi. Bye bye.